An Muhammad ibn Abdillah al-Khurasani, hadithi imepokewa kutoka kwa Muhammad bin Abdillahi al-Khurasani, khadimi Ridha alayhi salam. Huyu alikuwa ni khadim, mtumishi, msaidizi wa Imamu Ridha alayhi salam. Qala, anasema dakhala rajulun min az-zanadiqa ala Abil Hasan, aliingia mtu mmoja katika watu wanaojulikana kama zanadiqa. Zanadika ni kikundi cha watu ambao wingi wake ndo zanadika. Mmoja anaitwa zindiq. Zindiq au zanadika ni watu ambao wanajua habari ya Uislamu lakini hawamwamini Mwenyezi Mungu kama Waislamu. Hawa mazindiki ni watu ambao wanajua Qur'ani, wanajua hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wanaweza kuzungumza habari ya tafsiri ya Qur'ani. Kazi yao ni kutia wasiwasi na kutia mushkil na kukorofisha fikra za watu katika mambo yanayohusiana na Uislamu kwa ujumla, kuanzia kwenye imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu mmoja aliingia kwa Imamu Ridha wa indahu jamaatun, akiwa yuko pamoja na wenzake. Faqala Abul Hasan alayhi salam, Imamu Ridha akazungumza naye akamuuliza, ayuha rajul, ewe bwana we, araaita in kana alqaulu qaulakum, unaonaje kama maoni ambayo mnayoyasema ni kama maoni yenu, walaisa kama taqulun, na uhakika ni kwamba maoni yenu na itikadi yenu nyie si kama uhakika, sio kama mnavyosema, maoni yenu hayaambatani na uhakika wa mambo jinsi ulivyo. Alasna wa iyyakum shar'an sawaan la yadhurruna ma sallaina wa sumna wa zakkaina wa aqrarna. Je, huoni kwamba sisi na nyie tutakuwa tuko sawasawa? Haitatudhuru sisi habari ya kama tunaswali, tunafunga, tunatoa zaka na kwamba tunamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akawa mtu yule amenyamaza kwa sababu kaulizwa swali ambalo linahusiana na itikadi yao. Fasakata ar-rajul thumma qala Abul Hasan alayhi salam, wa in kana alqawlu qawluna, wa in kana alqawlu qawlana, lakini ikiwa imani ni vile sisi tunavyosema, wa huwa qawluna, na imani tunavyoamini sisi na yale tunayoyasema ndio sahihi. Alastum qad halaktum, hauoni kama nyie mtakuwa ni wenye kuangamia?